Iko Nini.
Iko Nini.
Na leo tuko on location, sawa vile unacheki jo, tuko Empire Dance Kenya, iko masaid za West. So tuko Ubabini, in the background kuna Dude of Nare, tumemleta dance lessons, but that's for baadaye. Because hapa tuko na dance, wanaitwa ni dance tutors ama ni dance coaches. Ni itakuwa dance what?
Dance choreographers.
Oh, dance choreographers.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So kuna dance choreographers hapa. Kuna Yoga akiwa on my left, kuna Samson, hii ni after Delilah, unacheki kuna nywele.
Yeah, man.
Yeah. Noma jo.
Alafu nacheki kuna Munge. Kwa cheki jo, kila mtu hapa kuna nywele except Samson jo.
Mimi tu
Bana eh.
Alinyolewa.
Delilah.
na represent wenye wana nywele, so
Yeah. Nazi sema tu nywele ilienda na Delilah.
Delilah alifanya ile mambo.
Yeah. So kitu moja poa ni kama unacheki studio, ni studio moja kali kabisa, ni dance studio. But na feel kama dance studios zimechange ama vipi Yoga?
Yeah, zimechange for sure.
Yeah.
Unajua tunacheki vitu vingine zenye zinaweza help kwa madansa, miguu zao nini nini.
Yeah.
So obviously tume maintain hivyo.
Yeah.
Yeah.
Because kitambo dance ilikuwa tu ni dance. But
Yeah.
Yeah.
siku hizi dance ni part of fitness, eh?
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Yeah, imesaidia kama sisi most of the clients wanakuja hapo wanataka kulearn kudance.
Okay.
In the process unapata msee amekuwa fit, ame maintain shape hivyo.
Yeah.
So at least inakuwa si kulearn to dance but also physical well-being. Wase wanakaa wako fiti shape nini.
Yeah.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah, so Samson, misuli yote umeitengeneza na dance.
Dance tu, kila kitu ni dance, misuli, kwa fit pia, kudance tu, like dance ndio kila kitu, ni kaa job.
Yeah. Oh, okay.
Unaiamkia morning, una dance, yeah.
Yeah. Na mmekuwa mkifanya for how long hii story?
Sahi tumefanya for almost 6 years.
Oh, okay.
Yeah. Si ndio?
Hii ni 7 years.
Yeah.
Sahi inaingia 7 years, si ndio?
Hii mwaka ni ya 7.
Yeah.
Yeah, on March itakuwa inaingia 7th year,
Yeah.
Anniversary.
si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alafu kitu interesting pia juu yenyu ni the fact mnanikalia wase wa mtaa but studio iko Babini. So hii journey ilianzaje? Like Munge?
Hii jani tumetoka mbali. Kama mimi nimetoka Murang'a.
Yeah, oh, okay.
Nikakuja Sarakasi, nikadance Sarakasi kidogo, tukatoka, tukapatana na nini, dance academy.
Yeah.
Yeah.
Kutoka hapo tukafungua sasa yetu sasa. Unacheki venye kujiamini ile sasa, by this tunaweza fanya hivi.
Oh, okay.
So imekuwa journey ndefu juu si pia tumeishi ghetto, tumelala njaa lakini bado tuko hapa pale tuko.
Yeah. Oh, okay. Na?
So ni journey moja ndefu sana.
Yeah, na Samson, 'cause katikati ya nyinyi watatu Samson ndiye akai dance. Wewe ukai nikipata naye kwa streets, haukai dance, ulijipata.
Ni ukweli.
Tunaweza kupatia story behind it pia.
Yeah.
Kuna story behind that.
Ili yeah, ni kwa nini?
Mi hata si kuanga dancer.
Ah, okay.
Venye mitaa mabeste wangu ndio walinifunza dance.
Oh, okay.
Or mi before nilikuwa nafanya tu kazi zangu, kufanya kwa hoteli, mjengo, kwa market nimefanya, kazi zote tu nimefanya.
Oh.
So mi nilikuwa na watch watu wakidance kwa ma TV nini.
Yeah.
So nilikuwa napenda tu, nataka ni learn kudance. So that's why nika join Sarakasi like.
Oh, pia ulijoin Sarakasi.
Yeah, so hapo nilikuwa natafuta tu place ya kudance, at least nijifunze tu. So kujoin Sarakasi hapo kulikuwa na audition, unajua before ujoin kuna audition, kitu kaa hiyo. So watu walikuwa 20, walikuwa wanataka 10, mimi sikuwa poa.
Yeah. Yeah.
Kaniambia enda home, lakini mimi na kichwa ngumu nilibaki. Nikamwambia siendi mahali.
Yeah.
Nitakuwa nakuja hapa tu, mkiniona tu pole pole.
So hiyo time uko na Yoga na Munge amazi.
Nazi, mimi nadhani niliingia wa kwanza
Yeah.
Wewe ulikuwa kwanza.
huko.
Yeah, mlipataga huko.
Aha.
Oh, okay. Kwanza yeye Munge anaanza kufeel. Tuko tushaipatana hizo siku amazi. Ama leo ndo mara ya kwanza?
Leo ni mara ya kwanza.
Oh, okay. Maybe uko na that face, eh?
Maybe si.
Oh, pale wale madansa huko chini.
Yeah, ndio nashindwa je. Ni kama iko na
But tulikuwa tushatoka.
Wapi uko chini?
I think alikuwa ashatoka. Zizi tuko.
Ghetto Radio ilikuwa imeshikana na Sarakasi and we used to do
Oh yeah,
Na
Yeah.
but nimekuja Sarakasi mara mob sana before nikae dancer, nimekuja auditions mara mingi sana. At that time Ghetto Radio ilikuwa hapo juu.
Oh, okay. Yeah, maybe hizo siku ndo nilikuonaga. Kusika Ghetto Radio ilikuwa hapo juu. Alafu Yoga, ona kama mpaka msee ashakula moto. Unakaa mtu wa sarakasi kabisa. Ulifanyaga hizo ama ni dance peke yake?
Ni dance tu peke yake.
Yeah. Na hujaita
Dance. Pure kabisa dance.
Yeah.
Yeah.
Lakini umekuwa ukido for how long before hata mkue part of Empire Dance?
Mi nimekuwa nikifanya for Kitambo sana nimeanza Mombasani.
Oh, okay.
Yeah, nimetoka Mombasani nikakuja Nairobi. Wajua Mombasani kulingana na mimi nikiangalia mandhari ya huko hakuna future.
Yeah.
Ya kulingana na mimi dance huko pia nao ilikuwa haiwezi.
Oh, okay.
So nimekuwa nikifanya nasifiwa lakini hauna kakitu bana.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Alafu katry ukajianika kwa beach kidogo, ka beach boy kakataa, eh?
By the way, kwetu mahali naishi niko mbali sana na bahari.
Yeah, oh, okay.
So mahali nilikuwa naonekaniwa ni hizi competitions za matanga.
Yeah.
Mtu anatoa 10 bob adance huyu kijana. So si ndio tulikuwa tunasafirisha watu waende ocha haraka sana huko Mombasani kwa kuchanga.
Oh, yeah. Oh, okay.
Yeah.
But hiyo ni biashara ngumu coast, si Waislamu ni wengi, so watu wana, yeah.
Yeah. Waislamu ni wengi, lakini saa mostly unaenda kwa ghetto yenye Wakristo wako.
Hizi findoza.
Yeah. Hapo ndo ulikuwa unasurvivia.
Oh. Yeah, so ulikuja Nairobi lini?
Nilikuja Nairobi, first of all nilikuja mara ya kwanza nilikuja competition ya Sakata.
Yeah.
Yeah, nilikuja na group yangu ya Mombasani, competition ya Sakata.
Oh.
Tukajaribu tukajulikana. Like Mombasani tumejulikana already.
Yeah.
But Nairobi sasa tulivyofika Nairobi hapo ndo tukajulikana the whole country. So mi siku zote mi sipendagi ati kujulikana, nataka kuangalia opportunities mali ziko.
Yeah. Yeah.
So that's when tukaambiana, tukafikiria tunaweza relocate huku, cause huku at least kuna future maze.
Yeah. Yeah.
Yeah, Nairobi.
Okay.
Yeah.
Na nini, milango gani unaweza sema dancing imekufungulia ile uko nafikiria ni possible?
Nyaikuwa possible, I think ni kuishi na dance. Unajua kuna vitu vingine tunafanya.
Yeah.
As in, yani ile kujimaintain na dance. Kwanza mimi unajua nyumba yangu ya kwanza, as in nyumba yenye nilishaingia iko na choo na bafu ndani, ni dance ilikuwa inalipa.
Oh, okay.
So hiyo kwanza ilikuwa inanibamba mbaya. So mi nasema mlango yenye imenifungulia ni hiyo ya kwanza. Ya pili ni kujua wase wenye link yenye unaweza unacheki, as in Kenya ni kujuana. So kuna watu wenye unajua kama namjua huyu in case of event ama nini, najua msee anaweza niokolea, ama kusponsor events zetu, najua by the way kuna mtu anaweza niokolea. So I think ni through dance.
Okay.
So hiyo.
Na Samson, kile dance imekufanyia ile unasemaga wokaga chini nasema like damn, sikuwa nafikiri inawezekana.
Mobs. Ni hiyo kupay bills, like kuishi place yenye sikuwa ndani naweza ishi Ngara, like venye amesema tu.
Oh, okay.
Kwa tulienda kwa ka bed sitter, unajua hii kwa dream pia before at least kuna choo ndani na flash hivi, at least una feel poa.
Yeah.
And then pia ile at least unaweza lipia kama ni ma siblings wako, seme school fees, kuwalipia rent through dance, unasaidia kama uko na mzazi unamtumia ka kitu, kitu kaa hiyo.
Oh. Yeah.
And then pia kumeet wasee, mimi ni imenifanya nikafurahia like kumeet wasee, that's through dance.
Oh. Yeah.
And then pia kumeet clients wengine wenye wamekuwa na sisi from that time, pia it's a good vibe.
Okay.
And then pia mi dance imenisaidia kujua kuongea Kiingereza. Like I think when tukianza hatukuwa najua kuongea Kiingereza, ilikuwa shida sana.
Yeah, okay. Oh. Yeah, but sasa una learn the business.
Ilikuwa shida hata kusimama mbele kufunza hujui utasema nini, lakini through dance imetusaidia.
Yeah, zile yeye anajuaga anasema una tetni.
Unatete hujui kusema word, imetupatia hiyo courage. Hata saa hii unaweza simama mahali na uongee.
Yeah.
And then mental well-being, unajua.
Oh, okay, kuzina pia ulikuwa mtu wa thug rock. Kama unafurahia kuflash maji.
Yeah,
Tumepitia thug rock.
Yaani ile time unajua maisha imekutandika mpaka ukiona shonde ikienda uko like, yeah, it's going.
Imetandika fit.
walikuwa na shekraza.
It's going, it's going. Yeah. So, ilikuwanga noma.
Yeah, na yoga ni nini dance imekuduia ile umefeel like sikuwa nafikiria naweza fanya hivi but dance imenifikisha hapa?
Yes. Mi chenye naweza sema ni mingi, but sahii niko at least namjengea mother.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, hiyo ni poa.
So unaona, yeah, ni dance imenipatia kakitu yenye naweza sahii hata sahii nikimwambia mother, juu wajua Afrika, wazazi wetu Afrika hawajai to trust na history ya talent.
Yeah, hakuwa na believe. Yeah.
Yeah. So sahii venye nafanya hiyo project, Kuna venye hata wao wenyewe wananipatia heshima.
Yeah.
Nikisema leo niko busy naenda kudance, wananipatia heshima.
Oh, okay.
And also pia dance kusema la kweli imenifanya naweza ongea Kizungu. Unajua nimetoka Mombasani, uswazi huko mwingi sana Kiswahili.
Oh. Yeah.
Yeah.
So yeah, so me I dance, I think imenipatia ile courage, naweza ongea Kizungu mbele ya watu na hata maybe interview nini, unaona. Alafu pia kitu kingine ni connection mazee.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Without dance, I think singepata hizi connection zenye napata huku Nairobi.
Oh, kwani ulikuwa na ile kilamu ya Americans ile ya I is the teacher, I is teaching you today.
Yeah.
Kuna so wange hivyo na wako States. So
Ilikuwanga noma.
Yeah.
yeah.
Hata zingine mna invite out na maclan muende for dinner.
Yeah.
Mlikuwa mnaomba walai wasiulize maswali yote hapa.
Bana.
Kwa hiyo hujui venye utarespond. So si tulikuwanga tu ile, unajua ile uko tu hivi.
Yeah.
Tunakula zingine
Lakini hamjakuwa na wale ma weird clients. Kuna best yetu fulani anaitwa Richie, yeye teach yoga.
Mm. Mm.
Alitupatiaga very interesting story juu ya like one of the yoga guys alienda hapa ameangukia kadem kamlami na kalikuwa kanamwambia sioge.
Uh-huh. Uh-huh.
Na unajua hii job yenu lazima uoge.
Yeah, true.
Yeah.
Alikuwa inabidi Jones akuja na tupa juu
Hey.
Yeah.
kamlami kalikuwa kanabambika na hiyo jasho. Yeah, sasa vile tumeingia hapa hii menusa kwanza kuona is anyone dating a white girl here?
Yeah.
Yeah, hamjaipata mtu?
Yeah.
Yeah.
Ni kweli kuna watu hapa hivi nje waga mostly walami.
Yeah.
Waga na tushaenda mpaka debate na mtu mwenye tumezoeana naye. Sisi Waafrika tumezoea unaoshwa mpaka sura na ile
Yeah.
Mm.
suturu
Mm.
Yeah.
vizuri, yani unaoshwa vizuri na ni
Yeah.
Yeah.
kila siku, imagine.
Mm.
Na ikiwezekana mali unatoka kama kuna joto unaoga kama mara 3 kwa
Gunia nini?
Yeah.
siku, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini wao wanapiga maybe sauna peke yake imeisha, na ni sauna maybe like one time a week.
Once a week. Yeah.
Yeah, so unaona.
Alafu ingine anachapa dio.
Hiyo hizo zingine tu ni kujimaintain.
Mm. Bana.
Yeah. Yeah, hao ni serious sana.
Yeah. Yeah.
So nini mmoja wenu kuna ule ashaisha majuu juu ya story ama zi? Au bado mna play local bado?
Hata ndio hatukuangi like madansa hatukuangi watatu.
Yeah.
Kuna mmoja wetu hayuko, anaitwa Ben.
Eh.
Yeah.
Ameenda tu mambo yake 1 2 majuu
Yeah, yeah.
1 2 1 2.
atarudi. Majuu atarudi, April atakuwa hapa.
Yeah.
So anaitwa Ben. So yeah, so tunakuanga wanne madansa.
Oh, okay, okay, okay. Na nini hii discipline mnaitoa wapi?
Yeah.
Ile unajua job ka yako wa vile unasema sasa hivi umeanza kutest success. Unaweza test success mako wa sasa nidishi mabaga kila siku ni none ni shida ku dance. Hiyo discipline unaimaintain aje?
Hii discipline siku zote ni kuwa na respect mahali.
Yeah.
I think your discipline itajimaintain tu automatically.
Yeah, yeah.
Nikikurespect kama wewe Raptor ama nani, hiyo kitu itakuwa tu ina maintainika.
Yeah, yeah.
Alafu pia mali tumetoka tumelelewa kuwa na discipline siku zote.
Yeah, yeah. Oh, okay, okay.
Yeah.
Yeah.
Tunaheshimu whether you are rich or poor, tunaheshimu. Kukuwa tu humble tu siku zote.
Okay. Okay, okay.
Discipline itajileta tu.
Yeah.
Yeah.
So Samson kuspia na unajua fura mimi hapa ndio nakanwe.
Oh, in terms of kukula.
Yeah, kuskukula si lazima ucheck as much as utaburn hizo calories.
Ni ukweli. Unajua kitambo kabla tukue hivi, kuna ile venye tukua meal moja.
Mm.
Yeah, oh.
Meal moja.
Tulikuwa tunaita hivyo
Unakula like kama ni saa 7 na ni hivyo.
Yeah, yeah, yeah.
So ilikuwanga hivyo.
by the way, tulikuwa tunaita tunakula life na adabu.
So life na adabu.
Yeah.
Yeah, wakati huo hiyo ngoma ndio ilikuwa ina trend sana.
Yeah, so uko nakuta hiyo unakula once and then after vitu ilikuwa poa, tulikuwa nakula like, unakula lakini unaangalia nini unakula.
Yeah.
Yeah, yeah.
And then pia na tizi pia inasaidia. So kwa jinsi ni madansa, like kama tuna dance daily, so unaangalia nini unakula. Kama ni hizi mafries pia ukuli sana.
Yeah.
Mm.
Sisi tunakulanga once in a while.
Oh, okay, okay.
Hata nyama tukulangi, ikitokelezea ndio tunakula, sio ati kila siku tunakula nyama.
Yeah. Yeah, si kila siku. Oh, okay.
Sini, and then pia tukunywe, watu hapa ni machai tu.
Yeah, yeah.
So hiyo
Oh, okay, okay. Chai lakini mnaika shuge ama pia zi.
suge kwa mbali ama lakini bora upiga tizi yako. Unajua mwili pia ina ni tizi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, 'cause unajua hiyo si shuge nafikiria as long as utapiga tizi yenu.
So unaweza weka kiasi na upige tizi yako.
Yeah, yeah.
Mm.
Hiyo discipline pia inasaidia.
Mm.
Okay, okay.
Mm.
So Munge, hiyo discipline imetoka wapi?
Kwa nini huamkagi saa 9 usiku unaingia tu pale unachukua kawa kasoda baridi saa 9 alafu ndio rudi kulala?
Ni kwa sababu pia msee akiniona katikati yetu si umcheka.
Yeah.
So unasikia msee amesema, "Hey, wewe umeanza kumea kitambi."
Yeah.
So but pia tunapenda kuwa tu physically fit, as in unajua pia ukisimama mbele ya client wewe ndio unahema.
Yeah.
Mazee haikai unafundisha msee kitu yenye hata wewe mwenyewe upractice.
Yeah.
But tunakuwaga very keen about venye tunakula na venye tunapiga tizi.
Yeah.
So but before hapa tulikuwa tunapiga tizi every morning. Unacheki whether kuna class ama hakuna class ama mmefunga, ni ile tu kukua tu shape vizuri.
Mm. Yeah.
Ukipiga shati yako fiti inakaa poa pia. And then also juu ni full time job, hakuna job ingine, lazima we give it 110%.
Yeah.
So yeah, hiyo ndio reason why. And also unajua kama unajua place umetoka na place unaenda, kuna hiyo discipline unajiambia
Mm. Mm.
Yeah.
mazee lazima nifike pale.
Oh, okay. So nini Samson nini hii nini hapa nimepoteza train of thought. Aya, shit. Nini nataka kuuliza?
Maybe pia naweza add hiyo
Iko nini?
Yeah.
pia unaona pia hii ku keep on shape ni muhimu sana. Unajua client akikuja kuona hawezi kuwa tena anataka kuwa na shape fulani na wewe mwenyewe tayari mnafanana.
Yeah. Yeah, uko na kakitambi.
Lazima at least uoneshe hii kitu inanifanya hivi na hivi ndo naweza jimaintain.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, Samson, nimekumbuka kile unataka kusema. Kuna time uliniambia that anyone can learn how to dance.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa sure.
Yeah. Yeah.
Because leo tumekuja kuitry, kutest out.
So, me always believe like anybody can dance because nimepitia hiyo.
Yeah. Yeah.
Sikuwa naweza dance au naweza kuambia. Ilikuwanga wanasemanga left what? Two left
Two left
Angoa.
feet.
feet.
Two left.
Two left.
Haujui wakisema right wewe unaenda left, unaona? Sikuwa najua anything na nilipitia, niligo through a lot.
Yeah.
Ile watu kudharau, kuambia manze hauwezi dance, kwa nini uko hapa?
Yeah.
So nimepitia hiyo, lakini ni ile tu since unaitaka na pia unaipenda, una keep on pushing. Hata leo ukiharibu unaendelea because wanasema you learn through the mistakes and then usiogope, unakuwa na hiyo courage.
Yeah. Okay. Yeah.
So mi hiyo ndio ime, and that's why huwa anasema anybody can dance.
Oh. Yeah.
Yeah. Usiwahi ogopa.
Munge ukitoka Murang'a ulikuwa unaweza kudance? Ama
Nikitoka Murang'a nilikuwa nimeanza kufanya. Mimi nilianza na hizi ma b-boy kuruka masoma, break dance.
yeah.
Nilikuwa najua kudance na dancehall pia. Juu shule yenye nilikuwa ilikuwa zile wasee wenye tulikuwa Nairobi walikuwa already wako kwa ma music video.
Yeah.
So hao ndio walini influence. Kutoka hapo sasa nilikuwa nakuja tu Nairobi sasa kufanya tu hizi ma trials. Nasikia sarakasi wasee wanaenda Netherlands na kuja kufanya trials.
Yeah.
Nafika finali naulizwa, we unaishi wapi?
Za kuomoka.
Namwambia Murang'a. Namwambia, we kaa pale kando.
Weka kando.
Yeah. Oh.
Unacheki. So nilikuwa najaribu, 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 but nimelearn more from that point to pale niko sahi.
Okay. So mtoto anaweza kulearn kudance?
Yeah, mtu yote anaweza learn. Yeah, for sure. Me, as long as unaweza tingisha kichwa,
Yeah.
Exactly.
unaweza. Yeah. Kama kuna hao watu ambao wanasema ati hawezi kudance, unawapata club wanafanya nini?
Yeah.
Mtu anatingisha kichwa, hiyo ni dancing.
Mtu ana dance.
But as long as unataka inategemea pia unaitaka kuipeleka in which angle. Kama unataka ku get moves completely, bado unaweza pata, but through discipline and usiwahi kufa moyo.
Yeah. Yeah.
Wewe unasema, I can do it, I can do it. Venye papa amesema. Oh, by the way tunamuita papa huyo, Samson.
Oh, Samson. Oh, okay.
Yeah, it's a nickname.
Papa Samsoni.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na nini social media imeplay role gani kwa history yote kufanya dance kuwe something that someone can use for their livelihood?
Ime play a big role because saa unacheki sasa marketing imekuwa, usipo market TikTok na mtu mwenye ako na numbers TikTok ndiye anapata hiyo kitu. So unapata wasee wameitransform. Sasa dance influencers wamepata kazi mob because TikTok yao ina blow. TikTok ni kama tu dance. So unajua tu.
Yeah.
As in unaingia kwa una scroll hivi unapata msee ana dance hivi dance. So unapata social media imeweza ku, by the way mimi naweza sema ime revolutionize dance kwa sababu Si show peke yake. Unaweza pewa product u advertise ama upewe product ile tu awareness ile ama u dance na hiyo t-shirt na itasonga, unaona? Jose wataangalia visibility. Alafu pia in terms of maybe kama hakuna show mnaweza create sisi wenyewe ama YouTube pia inalipa pia, unaona?
Yeah. Okay.
So I think imegrowisha dance industry to a level whereby you don't need msee kukulipa ukuje uperform.
Okay.
Unaweza fanya hizi avenue zingine bado una get do.
Yeah.
Yeah.
Idea ya kuanzisha Empire Dance ilianzaje?
Hey, hey.
It's a long story, but tunaweza chukua like short form.
Yeah, like in short form. Yeah.
Idea, I think tulikuwa na hii dream venye tulimeet Sarakasi and then tukatoka after one year.
Mm. Mm.
Tukipiga piga raundi huku na pale kutafuta. And then kuna hii place, Aga Khan Walk.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunaenda hapo tunakaa.
Mm.
The reason tulikuwa tunakaa hapo, wajua jana fare irudi chini ndio
Njaa. Mm.
Chini.
tuende home.
Yeah.
So tunakaa hapo mpaka saa ingine saa 4 huko.
Mm. Usiku.
Yeah.
Oh.
Tunashikwa na makarao saa ingine.
Mm. Mm.
Bana.
Tunashikwa tukikunywa hizi kahawa za 10 bob.
Na 10 bob.
Mm.
Na hiyo ndio maybe sapa unaenda na doze. So idea ilianzia na hapo, I think.
Yeah. Mm.
Kwa ji kuna hizo buildings zilikuwa hapo. Tulikuwa tunaziona tunasema one day tutakuwa na yetu dance studio.
Dance studio. Mm. Mm.
Yeah.
So kuna hii ni series kama unaijua inaitwa Empire.
Yeah.
Yeah, Empire naijua. Hii moja tu Empire moja
So hiyo
Yeah.
ya.
so ukiwatch hiyo series
Yeah.
Yeah.
kuna hiyo building, kuna ma artist.
Oh, hata hii Empire yenyu imeandika kiasi hivyo.
Yeah.
Ya huyu msenyo anafaa
Logo.
Logo.
kutandikwa je.
Yeah.
Vile umesema ndio nime notice. Ni kilucious kabisa.
Yeah, so hiyo building tuliona kwa ajili sisi niseme ni dream ama ni kukuwa na empire
Mm. Yeah.
Your own space.
kubwa.
Yeah.
So ilianza empire ilitoka hapo kwa hiyo series.
Mm. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Na nini? You charge aje?
Hapa hivi.
Yeah, mna charge per month, per hour, per
Yeah, tuko na packages, tuko na per session drop in ni 1000 per session, which is for just 1 hour, 1 hour.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Second, kuna package ya 5 classes ni 4K, it's a monthly subscription.
Mm. Oh, okay. Mm.
Alafu kuna 10 classes for 8K monthly subscription pia.
Mm. Hiyo ni kwa mwezi. Mm. Mm.
Alafu sasa kuna nyingine sasa tunataka kucreate ya corporates, which if you pay 30,000, that's a year subscription.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, for corporates.
Yep. Yep.
Yeah.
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 Okay. 'Cause na nini ni madancers wa gani wale pia mnaangalia hivi mnafurahi kuona pale wamefika, either local or abroad? Madansa wale mnaangalia mnaonaga wanatu inspire.
Sijui kama watu wanaweza
Mm.
okay, internationally kuna huyu jamaa anajiita Brand Puspos.
Yes.
Yeah, yeye hufanyanga lyrical dance.
Mm.
Yeye kuna venye ame improve life yake like yeah, ni Mphilippine but sijui ako based America.
Mswa country gani? Oh. Oh, okay. Mm. Kuna kwa pia na kadem fulani ka Filipino hivi. Kana kwa kama ni half Chinese half black.
Yeah.
Anaitwa nani yule? Unamjuaga? Dem fulani waga.
Philippine. Ana, ni dancer.
Anazi kama half Chinese half black, I think. Dem. Unapataka katikati ya Hong Kong na dance. Si itakuwa nani?
I think namjua huyo.
Unamjua, si ndio?
Yeah, namjua, si nimesahau jina, ni
Jina.
Yeah.
Kaslim hivi.
Yeah, ka slim, yeah, ka slim biali gia.
Yeah.
Yeah. Yeah, so internationally?
International mi naangaliaga sana Jabbawockeez.
Yeah.
Hao wanakuwaga wa US, wana perform, wako na performance moja moto sana, creativity and then venye wamejibrand.
Mm. Mm.
Unajua pia saa zingine venye umejiposition ndio ina matter unakula ganji ngapi.
Mm.
So hao wanakuwaga wana perform kwa venue yenye unaona yenyewe mazejo, wamekafunga proper.
Mm. Mm.
So mi naangaliaga hiyo design na pia hiyo creativity yao.
Mm. Oh, okay. Samson?
Jabbawockeez and then kuna Les Twins.
Yeah.
Kwa hao sasa wamekuwa hapo, growth yao ni my brothers wame stick together.
Mm.
So pia huwa wana inspire.
Yeah. Oh, okay. Na nini niko na udem wa TZ mnamuonaje?
Yeah.
Anaitwa ni Angel Nyigu.
Angela
Naona iko namuona akiwa katikati ya snow anafundisha watu kudance.
Yeah.
ako sawa.
Wagwan.
Amefaitia mpaka mali amefika hapo.
Yeah.
Mm, mm.
Kazi poa, kwa si rahisi.
Yeah. Na sasa Kenya dance, TZ dance gani ni industry gani bigger?
Yeah. In terms of creativity, Kenya tuko mbele.
Mm. Yeah. Na in terms of business?
Kenya business TZ wanatushinda kwa sababu ina play bigger role na wasanii. Unajua cheki hizi role za dancer na wasanii wale wa musician inaenda hand to hand.
Yeah.
Unapata madansa wa Tanzania wasanii wamewachukua kama artist. Unacheki
Yeah.
Oh, yeah.
hapa Kenya wasanii wetu si mbaya, but kuna venye wanakuwa wametubeba
Oh.
Yeah.
ile kujeni mpige kitu alafu muende.
One. Ama lunch.
But msanii wa na lunch na transport, unacheki msanii wa TZ amekubeba kama msanii, anajua ile worth ya art yako. So sijui kama ni sisi tunakuwa tumejibeba ndogo ama ni wasanii wanakuwa wameona tu wase kujeni, but mi naonaga TZ wanakuwa na perspective fulani ya wa
Yeah. Yeah.
Yeah.
madansa. But in terms of dance skill na creativity, Kenya tuko mbele mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
I think tunaimalizia on that note jo. Kenya tuko mbele mbaya sana.
Kabisa.
Yeah, man.
Alafu wacha tuona wasota tujaji wasemeka kwa kweli tumelearn chochote ama hatuwezi. Tuone nani iko na two left feet, mimi, Rapture ama Ian. Eko nini?
Yeah.
Kabisa.
Iko Nini?